BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Yote haya ninayofanya kwa wananchi wenzangu wa jimbo la Chumbuni ni kutokana na maelekezo ya dini yetu, baraka za wazazi wangu na wazee wangu wa jimbo la Chumbuni, ikiwa ni pamoja na matakwa ya utekelezaji wa ilani ya chama changu cha CCM. Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza, mbunge wa jimbo la Chumbuni kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, ametoa kauli hiyo wakati akigawa swadaka ya futari kwa watu wanaoishi katika mazingira magumu ya jimbo lake.
Hawa hapa zaidi ya watu 200 kiplasi na jana tayari zaidi ya watu 350 nitakuwa nimewakuta. Hiyo maana yake mbali ya wale wazee ambao mwanzo kabla ya jana pale nimeenda kukutana na wazee ambao hawapungui 50, wale ambao nawajua ndani ya jimbo langu nimeenda kuwapitia na kuwapa wao kwanza, kwa sababu wasije wakaona kuna watu wanapewa halafu wao hawapewi. Kwa hivyo kabla ya kuja jana pale kwa walemavu nilishaenda kuwaona wazee wa jimbo hili. Kwa hivyo nimeonana nao nikamalizana nao, na wao ndio wamenipa baraka hizi za kuyafanya haya nayofanya. Kwa hivyo huko wanajua, kila upande wanajua Pondeza yuko wapi na nini anafanya. Kwa hivyo na baraka zote na baraka nyingine ya wazee wangu. Haya ni mambo ambayo walikuwa wanafanya siku zote, kwa hivyo na mimi naendeleza, lakini kama nilivyosema, dini imetutaka tufanye hivi, lakini na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi inatutaka jinsi ya kusimamia watu wenye mazingira magumu.
Alhaji Pondeza amewaomba wanachumbuni kuendelea kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili apate nguvu zaidi ya kuwatumikia, kwani bado anahisi ana deni kwao, hasa ukitilia maanani umuhimu wa mwaka huu.
Mimi kwa faraja zao kubwa ninaloliomba kwa dua, uhai, uzima na yale ambayo nayafanya, Mwenyezi Mungu aendelee kunisimamia, niendelee kufanya kama ninavyofanya siku zote. Hilo ndio kubwa ambalo napenda niwaambie wananchi wangu wa jimbo la Chumbuni, wakisali na mimi waniombee niweze kuwa na nguvu na afya njema, niendelee kuwatumikia. Mimi ninavyoona, pamoja na neema zote ambazo ziko ndani ya jimbo langu la Chumbuni, lakini mimi bado nina deni la kuwalipa wanachumbuni. Ndio maana unaona ilani nimemaliza tangu mwaka jana, ambayo ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo letu, lakini bado still naendelea kufanya, kwa sababu nikitizama jinsi wanachumbuni ambavyo mpaka mimi wameniweka, basi mimi nimeshinda kura za maoni, labda watu hawajui, ambazo ndo zimeniweka katika jimbo langu la Chumbuni. Nimeshinda kura zote, nimekosa kura moja tu. Hakuna mbunge yoyote Zanzibar ambaye amewahi kupata kura kama hizo za maoni, sio kura kubwa. Kwa hivyo kila ninachokifanya na mimi nina deni la kuwalipa, lakini na mimi nimesema ilani yangu ya Chama cha Mapinduzi na yale ambayo niliahidi kuyafanya nimeshamaliza. Sasa mimi nawakopesha na mwaka wenyewe tuliokuwa nao, basi watajua wao nini cha kufanya.
Baada ya mgao wa sadaka hiyo, baadhi ya wananchi na viongozi walikuwa na haya.
Lengo na madhumuni kwamba sadaka hii waipate wale watu ambao walikuwa walengwa, lakini kuhakikishie kwa leo hii katika sheria hizi sita, basi tumechukua wale ambao wenye kuhusika hasa hasa. Mie mwenyewe ukiniangalia sheria yangu ya banko nimewarandia wote wale ambao wanaohusika ile suala, ili huu ni mwezi mtukufu, lazima twende kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Halafu ukilinganisha kwamba mtu aliotoa ni mheshimiwa mbunge na lengo lake kwa sadaka hii iwapate wale wale ambao walikuwa wenye kuhusika. Tumefanya hivyo.
Tumefurahi sana kwa sababu hayajawahi kutokea hivi. Kila mwaka tunapata, alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ampe uwezo na Mwenyezi Mungu ampe motisha kwetu sisi, kila kitu kitu wote waliokuwa hawana watusaidie sisi vijana wetu watusaidie, na sisi tuliokuwa watu wazima watusaidie. Ushafahamu eh? Watusaidie, sio kama ukishapata tena tusaidie, lakini kwa kupongeza tunashukuru sana, pamoja na mwakilishi wetu tunashukuru kwa kila kitu.
Zoezi hilo limefanyika katika viwanja vya skuli ya Dr. Salmin Amour Juma katika jimbo la Chumbuni, na zaidi ya wananchi 170 kutoka shehia ya jimbo hilo wamefaidika. Hilo ni kundi la pili kupatiwa swadaka. La kwanza lilikuwa la watu wenye ulemavu. Huo ni mwendelezo wa mbunge huyo kuwasaidia wananchi wenzake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
BM Swahili, Utalii na uchumi wa bluu.